Kuna wale mguu mmoja kanisani, mwingine uko nje. Kwa hiyo ikiwa miguu yako yote miwili iko kanisani, kuna mambo utayaona yakibadilika. Haleluya!
Amen.
Utamwona Mungu anajidhihirisha. Unajua Bwana yeye ni yule yule jana na leo na hata milele.
Amina.
Hajawahi kubadilika na hatabadilika. Unajua watu wanasema Mungu hasemi. Wewe ndio uko kwenye laini, nje ya laini. Wewe kaa hapa, soma Bariadi kwenu hapa, ukodoe, ujipange, usubiri treni ipite. Utasubiri miaka yako yote, maana hapa hakuna reli ya kupitisha nini? Treni. Kaa kwenye barabara anayopitia utamwona.
Amen.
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 Kaa kwenye barabara utamwona. Lakini ukiwa nje ya pembeni, oh, Mungu wa zamani, oh, siku hizi ni wewe. Amen.
Amen.
Tena hata nafikiri mtoto halali ni yule anayesikiaga sauti ya baba kabisa. Kama haujawahi kusikia sauti ya baba yako, eti unasikia sauti ya mchungaji Nyakarungu, pole. Haleluya.
Amen.
Pole tena kubwa. Kama Mungu ni baba yako, unapaswa usikie sauti yake akiongea na wewe, sio sauti yangu, labda aitumie nini, lakini lazima usikie sauti ya baba.
Amen.
Hakuna kitu huwa kinanifariji ninapoamka asubuhi, ninakuta kuna neno linaongea na moyo wangu.
Amen.
Ninaamka na furaha na ujasiri. Wakati mwingine napitia katika nyakati nyingi ngumu, napitia nyakati ngumu, lakini unaamka asubuhi unakuta kuna neno, kuna mambo. Inaweza kuwa katika ndoto, inaweza katika, sasa hivi niko sensitive sana, inaweza kuwa katika wimbo. Acha niwaambie kitu, ukiamka asubuhi unasikia wimbo, unaimba imba moyoni mwako, usifikiri tu ni mabeti wa baba baba. Tulia, sikiliza maneno ya ule wimbo, fikiria yale maneno ya Mungu yanasemaje. Ni sauti ya Mungu kupitia huo wimbo kwako siku hiyo.
Amina, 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 amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa mara nyingi hata wiki hii, yani unaamka unasikia wimbo, wakati mwingine siufahamu na ufuatilia mpaka niujue. Nikiujua ninajua okay, hii ni message yangu ya leo kupitia huu ujumbe.
Amina.
Halafu inanifariji, nasikia raha. Amen.
Amen.
Wakati mwingine ni andiko, unaweza sikia unaamka asubuhi unasikia andiko fulani linacheza kwenye moyo wako, halafu hata hujui limeandikwa wapi, unalifuatilia, kumbe ni sauti ya Mungu kupitia hilo neno, anazungumza na wewe. Tuzoee kumsikia Mungu akizungumza na maisha yetu. Huu ndio ujasiri tulio nao. Unaposikia baba yako anaongea na wewe, unaonaje? Una miaka 50 hujawahi kumwona baba. Najua tunatoka katika familia nyingi tofauti tofauti, na yenyewe kuna kitu unakuta kinapungua. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki kwa shuhuda mbalimbali ambazo tumezisikia.
Amen.
Ni shuhuda za ujenzi, za ukomavu kwenye mioyo. Unajua tumetoka mbali. Amen.
Amen.
Mungu, yaani mtu ana maeneo matatu ya kumshukuru Mungu wake, ambayo anahitaji muujiza ya kumshukuru Mungu wake. Kuna eneo la mwili wako. Mwili wako pia ukiwa uko hapa ni mgonjwa wiki nzima, mwezi mzima, lakini Mungu akakugusa, akakuponya. Huo ni ushuhuda. Haleluya.
Amina.
Ndio maana hata Yesu aliwaponya wengi. Na mtumishi wa Mungu ametuambia kwamba kuna mmoja akasema imani yako ime. Sasa wewe huna imani, unasubiri. Sio imani ya mchungaji, sio imani ya mume wako, ya kwako. Iko wapi? Wewe kuna eneo la mwili. Amen.
Amen.
Lakini pia kuna eneo la ufahamu ambalo kwa kweli kwenye ufahamu wetu lazima muujiza utendeke, fahamu zetu zikae vizuri sawa sawa na vile Mungu anataka. Lakini eneo kubwa zaidi ya yote pia ni kwenye roho zetu. Haleluya.
Amen.
Mioyoni mwetu tunapoona muujiza usio wa wali, usio wa mandazi, muujiza wa roho ya mtu anaweza kutukanwa alafu akavumilia, huo ni muujiza mkubwa. Na acha niwaambie ka kitu kadogo alafu nimkaribishe mtumishi wa Bwana. Acha niwaambie ka kitu kadogo. Uwezo wa kuitwa mtu amekomaa au uwezo wa mtu ambaye tunasema ataaminika katika jamii na hata kwa Mungu ni uwezo wa kutuliza dhoruba za kwako moyoni mwako zinazokukabili wewe. Haleluya! Pigia Yesu makofi. Ukiwa na uwezo wa kuzuia dhoruba zinazoinuka kila siku, maana hizi hatuzikwepi, zipo kila siku. Kama una uwezo wa kuzituliza moyoni mwako, alafu moyo wako ukabaki salama, hongera sana, hongera sana. Unaelewa matatizo mengi yanaanzia wakati unaposhindwa kutuliza dhoruba za moyo wako, na wewe unapayuka, unarapuka, unaongea vibaya. Mtumishi ametuambia kupitia mdomo wako na kinywa chako unaongea vibaya, umeshindwa kutuliza dhoruba za moyo wako. Na nataka nikwambie, kama inakushinda wewe ni mchanga siku zote, na nataka nikwambie hautaaminika. Unasikia wapendwa? Si kanisani hautaaminika, maana leo tunakuona kakinani kakiroho kakipeperewa kidogo pie pie pie. Zamani unajua, bahati mbaya kuna watu hapa ni wachache tu wa zamani tuliona zile mashine za kupiga henderi ndio zifanyeje, ziwake, unazungusha unasikia inawaka, yani inawaka. Sasa kuna Wakristo ukishawapiga henderi, kuwapiga hivi, kiroho kinapanda mpaka mawinguni. Kuja kufika Jumatatu amesahau kama kulikuwa kuna ibada ya wamama, maana mpiga henderi hayupo tena, anahitaji apigwe tena. Kwa hiyo Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Ijumaa, Jumamosi ameishi maisha ya hovyo, mpaka Jumapili tena hajapigwe henderi. Ndio maana unaona watu leo wako vizuri, kesho wako chini. Leo yuko sawa, kesho yuko down, kwa sababu ni mtu ambaye anatakiwa atembee na mpiga henderi. Kodi sasa, kodi. Tafuta mtu kodi. Kodi wa kutembea wanapiga henderi. Ili kiroho chako kinapanda. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwa namna hiyo, Mkristo namna hiyo hawezi kuaminika kanisani, maana leo atafanya vizuri, kesho ataburunda. Leo atafanya vizuri, hautaaminika kwenye mioyo ya watu. Na kuambia ukweli mbele za Mungu. Amen. Na hata kwenye familia yako hautaaminika. Watu watakusema baba, baba. Acha nikwambie, kuna vile ulivyo baba na kuna vile watoto wako wanakujua kabisa na hawakuambii. Nataka nikwambie, hawakuambii. Hata watoto wako hawakuamini. Mbaya zaidi, hata Mungu hawezi kukuamini katika mambo fulani, katika kiwango fulani. Ndio maana hata mtumishi amesema hapo, kuna viwango hautavuka. Ndio maana kuna watu wako hapa, hata kwenye upande wa hela utaendelea kumiliki 2000 kwa mwezi hivyo hivyo mpaka miaka ya, maana Mungu anajua akikupandisha tu viwango umekwisha. Kwa hiyo ni afadhali ubaki kwenye 2000, omba omba, lakini moyo wako uko salama. Amen.
Amen.
Hii utavuka, maana Mungu ameweka kanuni. Kama moyo wako ni kadogo. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, Mungu awabariki. Tunataka tuyasikie maneno ya Mungu. Na kwa kweli hata mimi, yani Toka asubuhi tumebarikiwa na ujumbe. Zamani ningeona, yani kwa kweli, Mungu asante Yesu, tumetoka mbali. Yaani zamani ningeona mtu anakuja kuhubiri madhabahuni ameandaa hiki hapa hivi, ninafunga kusikiliza. Ninajua hiki sio cha roho. Haleluya.
Amen.
Sasa leo nimekuwa. Haleluya.
Amen.
Kumbe nilikuwa mjinga. Kwa hiyo karatasi inazuia roho asiongee. Hii karatasi ni shetani inazuia roho asiongee.
Amen.
Mwambie na wewe kuwa. Mwambie mwenzako na wewe kuwa. Amen. Yaani unajua kuna ulokole wengine tulikuwa kwa kweli ni wa kijinga jamani. Yaani nilikuwa nikiona mtu hata anakuja na notebook ameanda, hamna, huyu sio wa roho huyu. Huyu kabisa, inawezaje roho alafu akaandika? Sasa kama asingekuwa